ഫോട്ടോ വാങ്ങാന്.
JABAL THAWR. Hapa ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba Sayyidina Abu Bakar walipokwenda kujificha wakati Makuraishi wa Makka wakiwatafuta kwa kutaka kuwaua. Ilipotoka amri ya Mtume kuhama Maka kwenda Madina, alijificha katika jabali hili ambalo ndio sasa tunataka kwenda kule juu. Naona watu wale. Wakati mwingine tuseme na mambo yetu, ndugu zangu, Mtume alipigania sana dini ya Mwenyezi Mungu. Leo dini hii imesimama kwa jasho na damu nyingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, na alicross kutoka Maka kuja hapa, alicross, aliwafanyia hada Makuraishi. Kama anakwenda akapiga fenti akaja mji huu, ilitakiwa aende direct Madina, lakini kama anakuja njia ya kuja Jidda, Mwenyezi Mungu alimpa fahamu hizo akajificha. Hadithi nyingi za nyoka aliyemgonga Abubakar zinapatikana katika jabali lile. Takwenda huku, nia yetu si kujifaharisha na kujionyesha kwamba tuko Maka. Nia yetu ni kufanya inspiration, kuvuta watu waje kufanya umra, waje kufanya ibada ya hija, kusaidia jambo hili. Watu wasidhani ni gharama kubwa. Hii gharama ya umra ni siku moja, ikikukosti sana tiketi, visa, hoteli, imekosti dola 1000. Watanzania wangapi Waislamu wanaweza kumudu? Kwa hiyo tunafanya hivi inspiration, kuvutia watu, na tuache kuona baadhi ya watu hawastahiki. Wewe ndo Muislamu zaidi, utakuwa Muislamu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyejificha kwenye jabali lile na nyoka wakimng'ata Saidina Abubakar. Wewe ni Muislamu sana kuwapa watu ukafiri na kuwapa watu pepo na wengine kuwapa watu moto, kisa tu swala zako tano ambazo hazikupi fursa hiyo. Ndugu yangu Muislamu mwenzangu, waombee kheri wenzio, waombe msamaha wenzio, na usijione wewe ndio mwenye dini kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu. Nipo hapa si kwa ajili ya jambo lolote, ni kwa ajili ya kufanya watu waone dini ya Mwenyezi Mungu ilipiganiwa kwa kiasi gani. Nimefanya ziara sehemu zote, lakini hapa nimeanzia kwanza Umra Al-Kaaba na kuswali pale, lakini niko sasa hapa katika jabali mashuhuri zaidi ambalo maelfu kwa mamilioni ya watu wanakuja. Muona watu wamekuja hapa kufanya pamoja na mambo mengine ya ibadati, lakini kufanya inspiration. Dunia ya sasa ndio inavyotaka. Dini sasa hivi haitakiwi ikae tu, lazima watu wavutiwe, waingie katika dini, wavutiwe kufanya ibada. Lazima wenye nafasi ya kuwashawishi. Ndio kazi ya Uislamu. Uislamu sio kukaa tu hapana, lazima vijana waingie katika Uislamu, waipende dini yao, wapende kufanya mambo ya kheri. Tusikumbushane katika mambo mabaya, wakati mwetu tukumbushane katika. Sasa unatokea mtu, oh, we leo kesho hivi, haikuhusu shekhe. Baina yangu mimi na Mungu wangu, unajua matendo gani mema nayafanya. Inawezekana wewe unaroga usiku kucha, inawezekana wewe unawanga usiku kucha, inawezekana wewe unakula mali za mayatima, inawezekana unadhulumu watu. Unaanza kuingia kwenye peji ya mtu, oh, kwa nini unafanya hivi? Unafanya ria, ria anafanya ria, ria nimfanyie mtume wa Mwenyezi Mungu, ria nimfanyie Mungu. Innamal a'malu binniyat.
Sio wewe nia yako, nia ninayo mimi na Mungu wangu ndo anayejua baina yetu mimi na Mungu, sio baina yangu mimi na wewe mja mwenzangu ambaye huna unalolijua zaidi ya kushika kalamu na kuandika matusi kwenye mitandao. Afwan minkum, tukutane eneo lingine la ziara. Tunaendelea na ziara.